Siku mimi tu wa kulia, nimemisi kucheka,
Nisikilize nikwambie Sonia, haijalishi anataka kufanya nini kwako, na mimi kwa sasa siangalii wewe huwa unafanya nini kwangu, wala huwa unaniambia nini, lakini
masikini moyo umezira
hichi kitu ambacho kimejitokeza leo, naomba tafadhali, tafadhali sana kisijirudie, kwa sababu unafikiri kama mimi nisingetokea pale,
kwa machozi, sili sili kwa machozi.
unajua nini kingetokea?
Nini haya mapenzi
Unajua ni athari gani ambayo mimi ningeipata?
napenda mwingine
Nimesema sitaki, lakini mimi sikulaumu wewe kwa sababu najua kabisa Chanua ana asilimia kubwa sana kuwa na makosa katika hili ambalo limetokea siku ya leo.
kufuta machozi
Kwa naomba unipromise tafadhali,
fanya ulie muda
hata ikitokea amefanya nini, mkalie kimya, tena kaa naye mbali, kwa sababu hata afanye nini siwezi kukuacha.
yanaumiza kinoma.
Umenielewa?
Sawa, nimekuelewa. Lakini ikitokea siku nyingine ikajirudia kama hivi, sitomkalia kimya.
Muhimu ni kuwa tu umenielewa.
Okay.
Asante. Unajua, nimejaribu sana kutafakari swala lako na mke wako, lakini sidhani kama njia ambayo unaitumia wewe ni njia sahihi. My friend, hawa wanawake usipokuwa makini utajikuta unampoteza yule mwanamke ambaye alikuwa ni mwanamke wa ndoto zako kwa mwanamke asiye sahihi. Mimi nadhani namna ambayo unaitumia kumjeruhi yule mwanamke sio njia sahihi. Tafuta namna sahihi.
Asante.
You have to be very careful.
Mambo,
Poa mzima.
safari na majukumu. Samahani, kuna kitu nilikuwa nahitaji kufahamu. Unajua hii nyumba ni nyumba ambayo ina gharama kubwa sana. Pia nahitaji kufahamu watu wanaoishi humu ndani ni wakina nani, labda unaweza ukaniambia?
Kwani yule uliokuja naye ni nani yako?
Ah, yule ni mpenzi wangu.
Sasa kama ni mpenzi wako, unashindwaje kumjua rafiki mkubwa wa mpenzi wako?
Yule unayemuona pale ni rafiki mkubwa wa mpenzi wangu, wanashirikiana katika mambo mengi.
Okay, basi asante kwa kufahamu hilo. Basi acha mimi niendelee na matembezi yangu.
Mpayo, sisi ni watoto wa kiume, tusizungushane sana kwenye hili. Sawa, akaja akatoa mashtaka yake kuhusu ndoa yetu, lakini nikwambie kitu, nisikufiche, muda haumsubiri mtu. Yaani sasa hivi umefika wakati sahihi kabisa yani wa kusema ukweli. Nimempata mtu ambaye nimpendaye kwenye moyo wangu. Kwa hiyo kwa nini nisiwe huru? Na nafanya hivyo kwa ajili ya kumfanyia vituko ili tu akate tamaa na mimi na ifikie wakati mimi na yeye tuachane. Nilishawahi kukuambia hakuwa chaguo langu sahihi. Mambo tu mengi yalitokea na yeye mwenyewe unajua. Sasa kwenye hichi mimi sitaki nifosiwe kabisa. Mimi ndo mwenye maamuzi. Kila ninachokifanya nafanya kwa ajili yangu mimi, sio mtu mwingine. Asinifosi. Nimempata mtu sahihi ambaye anausuuza moyo wangu na kuridhisha kwa kila kitu yani. Kwa hiyo umefika wakati mwafaka kwa kufanya haya yote. Kwa yeye kwa sasa simuhitaji. Vituko ambavyo ninavyovifanya, mambo ninayoyafanya, nadhihirisha zaidi kwa mimi nimemchoka. Full stop.
Mimi nakuelewa sana unavyozungumza Tracy. Huo ulikuwa ni ushauri wangu. Tafakari tafadhali, kisha ufanye maamuzi.
Nikuulize swali. Unapenda matatizo ya kufuata ama?
Kwani mume wangu, mbona sijakuelewa?
Nakuuliza hivi, unapenda matatizo ya ndoa ya kufuata? Sasa basi, kama hupendi matatizo ya kufuata, kwa nini umenyanyua mguu wako hapa nyumbani kwenda kwa Mpayo kuelezea matatizo yetu ya ndoa mimi na wewe? Nani aliyekuruhusu wewe utoke hapa nyumbani kwenda kwa Mpayo kusema vyote vinavyotokea hapa nyumbani? Nani aliyekuruhusu? Nani aliyekupa mamlaka ya kunyanyua mguu wako hapa nyumbani kwangu kwenda kwa Mpayo? Hivi unahisi wao kwenye ndoa yao hawagombani? Hawana matatizo? Wako tuna amani every day kwenye hili? Umekuwa kimbelembele, unanyanyua kwato zako hapa nyumbani kuzungumza yote yanayotokea hapa nyumbani. Ruksa kakupa nani? Umefundwa wewe kweli? Vina, hili sijapenda na sitaki kabisa lijirudie. Tuwe tuna amani, tusiwe na amani, furaha iwepo na isiwepo pia. Kakwambia nani moto unawashwa na moto? Unahisi Mpayo anaweza kunizungumzia mimi kwenye jambo gani ambalo linaweza likarekebisha kwenye ndoa yetu? Ushawahi kuona wao wanakuja hapa nyumbani kuzungumza ndoa yao, kutuambia sisi kwamba wanagombana, hawana amani kwenye ndoa yao? Walishawahi kuja hapa nyumbani? Walishawahi kuja? Nazungumza naye Vina.
Mume wangu, ni hilo tu au kuna lingine? Na kama mimi kosa langu ni kutoka hapa kwenda kwa shemeji Mpayo, si kutoka hapa kwa dhumuni baya, mume wangu.
Nahitaji amani katika ndoa yetu. Nahitaji tabasamu lako mume wangu. Natamani kuona ulivyokuwa zamani, lakini hayo yote yamepotea. Sioni tena tabasamu lako. Na kama kuna kosa lingine ambalo nimekufanyia tofauti na hili, naomba unisamehe mume wangu.
Vina, unasema unahitaji amani kwenye ndoa yako, unahitaji furaha kwenye ndoa yako. Furaha unaenda kuitafuta kwa watu ambao hawajai hata siku moja kuleta mashtaka kwenye ndoa yao hapa nyumbani kwetu. Wewe umekuwa bora, wewe umekuwa jasiri, wewe ndio unajipa mamlaka, wewe ndio kila kitu hapa nyumbani, si ndio? Sasa basi, iwe mwanzo na mwisho. Hili ni onyo, sitaweza kurudia tena kulizungumzia hili. Ukirudia tena, ukinyanyua hizo mbaliga zako kwenda kwa Mpayo kuzungumza masuala yetu ya ndoa, Vina, I swear, talaka itafuata. Sitahitaji tena hili, nakwambia, talaka itafuata.
Nimemisi kucheka, kukaa roho juu, kuvumilia, omai nimechoka.
Samahani kwa kukuita hapa.
Masikini moyo mezi.
Samahani sana kama pia nitakuwa nimeshapoteza muda wako. Jana nilishindwa kuongea na wewe chochote kile kwa sababu ya muda na uharaka. Kuna kitu kinaniumiza sana shemeji yangu. Ni kuhusu rafiki yako kuongeza mwanamke mwingine. Wewe unajua maisha yetu mimi na yeye tulipotoka mpaka tulipotoa mali kote unajua. Yaani wewe ni mtu ambaye unajua na nakulaumu kwa kiasi kikubwa sana. Na ninapomlaumu sana yeye, kwa nini kipindi ambacho tuna maisha ya kawaida hakufanya hiki kitu? Ila sasa hivi tumeshakuwa hivi ndio anaweza kufanya hiki kitu. Tena anajiamlia mwenyewe. Kwa hiyo nimeona kama na wewe unajua na umeona kafanya hivi, na wewe ni shemeji yangu mkubwa, ina maana na wewe ulifurahia hili.
Ukisema mimi nashirikiana naye au niko pamoja naye shemeji yangu, hapana. Unajua kuna baadhi ya vitu huwezi kumpa mtu ushauri, ana maamuzi ya kwake mwenyewe binafsi, hususan mambo kama haya. Kuna vitu vya kumpa mtu ushauri na mkaelewana na akakuelewa, sawa, lakini kwenye hili mimi siwezi kuzungumza chochote kwa sababu hakuna kitu ambacho nakiogopa kama lawama kwenye maisha yangu. Na kila mtu ana formula yake kwenye maisha. Huwezi kuingilia maisha yake binafsi mtu ambaye anaishi na akiamua. Kwa hiyo utanisamehe sana, utaniwia radhi kwa hili, kwa sababu we ni wewe na yeye ni yeye. Na pia nikisema niwe upande wako, yeye atanilaumu mimi, na mimi nikiwa upande wa kwake yeye, wewe utanilaumu wewe. Imekaaje hiyo? Kwangu mimi itakuwa ngumu sana. Kwa hiyo mimi naomba unisamehe, sitaweza kushiriki msiba huu, sitaweza kiukweli.
Mimi sikulaumu wewe kwa chochote, lakini naamini kwamba wewe ni rafiki yake kama ndugu yake, na nakupa taarifa hii kwa sababu nina kitu rohoni mwangu. Siwezi kuruhusu uchafu unaendelea ndani, tena ndani ya nyumba yangu, tena anafanya kwa kujiamulia, wakati hivi vitu tumechuma tukiwa mimi na yeye. Mwanamke anakuja kula kizembe kizembe tu. Yule ni rafiki yako, unajua ulipotoka naye, najua mlipotoka, ila chochote kuanzia sasa hivi kitakachotokea kibaya chochote kwa upande wa rafiki yako, hata ukiambiwa nimehusika, usikatae, kwa sababu chuki yangu ni kubwa sana mno, shemeji yangu. Wacha tuone hii game inavyoenda, ila nakaribia kuimaliza.
Hivi umewezaje kufika hapa na hali ya kuwa unajua kabisa mimi ni mke wa mtu?
Mimi naamini kwamba hata mume wako pia ni binadamu kama binadamu wengine. Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo ni ya kawaida tu na anazungumzika pia. Ningejaribu tu kumweleza kweli, kwa sababu hata wewe pia usingekubali kwamba kuona mimi na yeye tunapurukushana aina yote. Ukijaribu kuangalia, mimi nimekusaidia sana, lakini pia ungetumia hiyo nafasi kunitetea. Vipi lakini unaendeleaje?
Naendelea vizuri, nashukuru. Yeah. Japokuwa bado changamoto ziko pale pale kati ya mimi na mume wangu, lakini ndio mambo ya ndoa yalivyo.
Usijali, changamoto zipo kwa ajili yetu sisi wanadamu.
Baby, unaonekana upo sawa. Nimeamua nikuletee kinywaji.
Nashukuru sana. Asante. Asu, kuna jambo nahitaji tuzungumze. Tafadhali kaa.
Hivi unafahamu kama wewe ni mwanamke mrembo sana?
Sijui, sina uhakika.
Huenda mimi ndo nikawa mwanaume wa kwanza kukuambia kwamba wewe ni mrembo, lakini acha nichukue nafasi hii kukwambia. Sasa kuna mambo mengi sana ambayo nahitaji kuzungumza na wewe, lakini naamini kwamba hapa si sehemu sahihi, ukizingatia usalama, lakini pia siwezi kuwa flexible hapa. Naomba appointment na wewe kama hautojali, tukutane hata hotelini.
Aisee, kidogo ni ngumu kwangu.
Kuna jambo limekuwa likininyima sana furaha. Ni kuhusiana na Fabian. Unafahamu nini kuhusiana na Fabian? Maana tangu aliponieleza lile swala la kuhusu yule mwanamke ambaye anamsumbua kichwa chake, imekuwa ikininyima hadi usingizi. Unajua, Fabian ni kijana ambaye huwa sipendi kabisa kumuona akiwa na matatizo. Na ndio maana tangu amenipa ile taarifa imenifanya nitake kujua haswa huyo mwanamke ni nani. Na mara baada ya kumjua huyo mwanamke, nataka kujua ni mwanaume gani anayemfanya mpaka ashindwe kumpenda kijana wangu. Shida haswa ni nini? Na ikitokea nimemjua huyo mwanaume, basi nitajua nini cha kufanya. Kwa hiyo unaweza kuniambia ni mwanamke gani ambaye anayemsumbua Fabian?
Mpenzi, wewe unajua kabisa kwamba sina ukaribu huo na Fabian. Na unamjua Fabian ni msiri sana. Hawezi eti kukaa na mimi akanieleza vitu vyake faragha. Mimi mwenyewe kwanza nilikuwa sifahamu chochote. Nimekuja kujua siku ile baada ya kuja pale ndani na kuzungumza yale maneno.
Wewe unahisi ipo sahihi hiyo?
Ugumu unatoka wapi tena?
Mbona ni swala tu la kukutana, tunazungumza, then unarudi. Shida iko wapi hapo? Kubali basi na wewe. Eh?
Sawa, kwa sababu naamini kabisa wewe sio mtu mbaya kwangu. Maana umeweza kunisaidia na mpaka sasa naendelea vizuri. It is okay.
Sawa. Kama haufahamu, basi mimi nitajua nini cha kufanya. Lakini nitahakikisha swala hili nalifuatilia mpaka namsaidia kijana wangu. Kuna jambo lingine nahitaji msaada wako. Ni kuhusiana na Sonia. Amebadilika sana. Na bila shaka itakuwa kuna mwanaume ambaye anamfanya awe hivyo ambavyo yupo. Kuna chochote ambacho unafahamu? Maana muda mwingi wewe unakuwa uko nyumbani. Bila shaka inawezekana kuna jambo lolote ambalo utakalokuwa unafahamu. Na kama ikitokea nikimfahamu huyo mwanaume ambaye anamfanya mke wangu Sonia abadilike, basi nitamwadhibu vikali sana. Je, unafahamu lolote kuhusiana na hilo?
Haina haja ya hayo yote. We kama unaona umuelewi, mtimue tu. Mimi nipo, nitakava nafasi yake na nitahakikisha dharau zote naziondoa kwako.
Umeongea vizuri sana. Lakini kama sababu ya yeye kubadilika itakuwa ni mwanaume, sitoacha lipite hivi hivi. Kwanza nitamwadhibu huyo mwanaume, alafu kisha nitamtimulia mbali ndani ya hii nyumba. Unaweza kuendelea na shughuli zako.
Sawa. Sijui usichokielewa wewe ni nini Fabian. Haya yote nayafanya kwa ajili yako na ya kwangu pia. Shida yangu mimi ni kumweka bosi hapa. Unajua kitatokea nini baada ya kufanya haya yote? Ni mimi na wewe kuimiliki hii nyumba. Sasa nashangaa hunielewi nini nafanya. Nataka tucheze mchezo kati yangu mimi na wewe.
Ni mchezo gani ambao tutakaocheza mimi na wewe?
Nahisi utakuwa umenielewa vizuri.
Kila siku mimi tu wa kulia, nimemisi kucheka, kukaa roho juu, kuvumilia, omai nimechoka. Umezira moyo wangu umetokwa machozi, mwenzako sili sili silali, muda wote natokwa machozi. Hivi kwa nini haya mapenzi, unayempenda anapenda mwingine? Oh, mwenzenu siyawezi, siyawezi. Hivi kwa nini kukufuta machozi, Atakufanya ulie muda mwingine. Oh, siyawezi. Oh, mapenzi yanaumiza kinoma. Ah, siyawezi, siyawezi. Maumivu ya mapenzi. Oh, siyawezi. Oh, siyawezi.